Majira ya alasiri saa za Afrika Mashariki. Na tukisonga mbele kwenye taarifa hizi ni kwamba baraza la mawaziri limeidhinisha utekelezaji wa mpango wa hazina ya fedha za walalahoi nchini maarufu kama Hustlers Fund. Baraza hilo vilevile limetoa baadhi ya taratibu ambazo zitazingatiwa ama zizingatiwe kwenye utoaji wa fedha hizo. Baadhi ya Wakenya hata hivyo hawajaridhishwa na viwango vya mikopo itakayotolewa, wakisema ni vya chini mno, kinyume na matarajio yao. Clement Masombo anatupa taswira kamili.
Baraza la mawaziri limeidhinisha utekelezaji wa mpango wa hazina ya mahasla nchini maarufu kama Hustlers Fund, ambao unalenga kuinua wafanyabiashara wa viwango vya chini kama vile mama mboga na wachuuzi. Kwenye hazina hiyo inayotarajiwa kuzinduliwa tarehe 30 mwezi huu wa Novemba, baadhi ya taratibu zilizopitishwa na baraza la mawaziri ni pamoja na kutozwa riba ya 8% kila mwaka, kiwango cha chini cha mkopo kikiwa shilingi 500, huku kiwango cha juu zaidi cha mkopo kikiwa shilingi 50,000. Hazina ya mahasla ni moja kati ya ahadi alizotoa Rais William Ruto wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, lakini utekelezaji wake ni jambo ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya wengi, hasa vijana wakihisi kwamba viwango vya mkopo vilivyowekwa ni vya chini mno. Lakini je, kwa mfanyabiashara wa chini, mkopo wa shilingi 50,000 au hata 20,000 una uzito gani?
Hiyo ni pesa mingi sana, inaweza peleka mtu mbali sana, kwa sababu uta budget na pesa yenye uko nayo, sababu huwezi kufikiria juu biashara ya 500,000 na uko na 20,000. Lazima ujikase na hiyo 20,000 ndio uone biashara yako itaenda namna gani na uisome vizuri. Ukiwa na pesa kidogo inaweza kukusukuma mbali sana na ufanye mambo mingi nayo.
Kariuki Gatifa amekuwa kwenye biashara ya kuuza matunda na bidhaa zingine kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Anasema kuwa alianza biashara yake na mtaji wa shilingi 2,000, lakini sasa bidhaa zake zina thamani ya jumla zaidi ya shilingi 200,000.
Kwa biashara inategemea ni biashara gani mtu anaanza. Kama hii yangu nilianza na pesa kidogo sana, lakini kwa wakati ule pengine ilikuwa pesa mingi. Nilianza na 2,000 na nikasukuma nayo, na ndio imenisukuma mpaka hapa. Kwa sasa naweza kuwa nafanya biashara na karibu 200,000 hapo.
Kulingana na Kariuki, fedha zinazotolewa na hazina hii zinatosha kuanzisha biashara ya aina yoyote, na kwamba vijana na Wakenya wengine wana nafasi ya kuchukua mikopo na kuanzisha biashara zitakazowasitiri kimaisha.
Kwa hii Hustler Fund mtu anaweza kuanzia na hata pesa kidogo, inategemea na maona biashara yenye anataka kuanza. Kama 50,000 ni pesa mingi kwa mtu ambaye anataka kujijenga, na inaweza kukusukuma uende mbali sana na hiyo pesa kidogo. Si mingi, lakini inaweza kukusukuma uende mbali sana.
Mfumo wa kangaroo ni muhimu katika uokoaji wa maisha ya watoto njiti. Wizara ya Afya imezindua mwongozo mpya wa kuboresha uhai na matokeo ya kiafya ya watoto waliozaliwa njiti, yaani preterm babies, kabla ya wiki 37 au wenye uzito wa chini ya kilo 2.5. Wakati wa kuzaliwa, mwongozo huo unalenga kuimarisha mfumo wa ngozi kwa ngozi baina ya mtoto na mlezi wake almaarufu kama kangaroo, ambapo anapaswa kuanza punde tu mtoto anapozaliwa. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alizindua mwongozo huo katika sherehe za kuadhimisha siku ya mtoto njiti duniani katika hospitali ya watoto ya Pumwani. Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba watoto 193,000 huzaliwa humu nchini kila mwaka kabla ya wiki 37, ambayo ni asilimia 12 ya watoto wote wanaozaliwa nchini, huku 13,300 wakifariki kila mwaka kabla ya kufikisha miaka 5.
Nilijifungua mtoto ambaye hakuwa amefika masiku, alikuwa na turn 6 months na niko hapa for good 2 months. Kangaroo inamaanisha skin to skin, yaani unaona venye nimemfunga hivi, ngozi yake na yangu inashikana, maana tumeelimishwa tukaambiwa inasaidia kwa njia kadhaa. Inasaidia mtoto roho inapiga vizuri, inasaidia kupunguza kulia, then inasaidia breathing system kukua vizuri na kugain kilo haraka.
Juu tangu niingie hapa niko na siku ndio inaenda wiki na niko karibu kwenda nyumbani sasa. I hope this week kama Monday nitaenda nyumbani.
Mtoto alikuwa na shida ya kupumua akiwa ndani ya tumbo. Alizaliwa na 1.2 grams. Kangaroo mother inanipeleka vizuri, naona ameongezea kilo. Saa hizi ako na 1295 na alikuwa na 1265.
Who is a preterm baby? Is a baby who is born before 37 completed gestational weeks of pregnancy. The stability of the baby matters a lot at birth and subsequent care. And that's why we do assess a baby before any intervention. If our baby is stable, you can start breastfeeding immediately. But if the baby is not stable, we start from IV fluids. Then as the days progresses, maybe from second, third day, we do introduce express breast milk, because we do feed this baby via nasogastric tube or orogastric tube before another intervention.
The ministry has been able to supply equipment for use in the newborn unit like warmers, incubators, CPAP machines across the country. In order to ensure preterm babies thrive and survive, the Ministry of Health through the Department of Family Health has managed to scale up Kangaroo Mother Care Centers across the 47 counties and established Pumwani Maternity Hospital as the regional training center or hub for kangaroo mother care. For the last 10 months, Pumwani has recorded 0 maternal mortality. I mean, that is exciting news. That is news to celebrate.
Na baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mlima Elgon wameendelea kushinikiza mswada kutoka bungeni wa kutaka kuwepo kwa kaunti nyingine 5 ili kufanikisha maendeleo katika maeneo yaliyopendekezwa. Wakizungumza mjini Eldoret, wawakilishi wa vijana kutoka Mlima Elgon wamesema awamu ni sasa na eneo hilo kujisimamia.
Sisi kama wenyeji wa Mount Elgon tunafurahi na tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu na wahisani wengine na viongozi wengine wote katika Jamhuri ya Kenya wakubaliana na wazo hili, kwa sababu imekuwa ni ombi letu. Tumepitia machangamoto nyingi. We feel like this is the best time that our support and all other residents living in Mount Elgon could get an opportunity ya kupata uongozi ulio karibu, ili tupate rasilimali karibu, tupate pia maendeleo ya haraka katika mlima wa Elgon, tupate nafasi za kazi kwa vijana wetu na tupate hali nzuri ya maisha ya jumla.
Hapa kama Uasin Gishu pali tunakaa, tukijaribu kupata opportunity yoyote tunaambiwa tuende nyumbani, na sisi tunajua nyumbani ni Trans Nzoia, lakini kulingana na Trans Nzoia tulipiga kura, lakini tunaambiwa hatuwezi kupata kwa sababu hatukupiga kura. Lakini kwa viongozi tulipiga kura na wale wamepata wamekaa, na they are supposed to be a leader for us all, not a leader for those who voted for them. So tunaomba kwamba hao viongozi wasitubague kwa sababu sisi ni marginalized, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo hoja ya kutaka county.
Ifikiapo ugavi wa rasilimali hasa ya kaunti ya Trans Nzoia na Bungoma, tumesalia nyuma sana ikifikia mambo ya kuajiriwa kwa kazi na vilevile miundo msingi hasa barabara na mambo mengine mengi ya kijamii. Kwa hivyo ningewarai hasa kuanzia kwa rais kule juu pamoja na bunge zote mbili za seneti na bunge la kitaifa kupitisha mswada huu ili kuhakikisha kwamba baadhi ya jamii ndogo ndogo ambazo haziwezi kusikika kwa sauti inaweza kusikika na kuweza kupewa kaunti zao ili wao pia waweze kujisimamia inapofika masuala muhimu ya kijamii.
Waunge hii mkono kwa sababu hata sisi ni tunalipa tax kama Wakenya wengine. Tungependelea kwamba tuweze kupewa hiyo county so that iweze kusaidia watu.
Kongamano la 27 la mabadiliko ya tabia nchi linapokamilika katika mji wa Sharm el Sheikh, wanaharakati wa Afrika wamelalamika kuwa kongamano hilo halijawafaidisha Waafrika.
Wakizungumza na wanahabari, wanaharakati hao wanadai kuwa licha ya baadhi ya serikali kupata ufadhili wa miradi mbalimbali, lengo kuu la mwaka huu la kulipwa kwa fidia inayotokana na hasara na madhara haijaafikiwa, wakisisitiza kuwa ipo haja ya mataifa ya Afrika kutafuta mbinu mbadala za kugharamia majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, vilevile kuimarisha sauti yake katika meza ya majadiliano katika makongamano yajayo ili kujinasua kutoka kwa ahadi zisizotimizwa na mataifa yaliyostawi.
Looking at where matters stand.
Isikuwe ni fedha ambayo imeweza kupewa Afrika katika zile bilaterals kuweza kusaidia nchi za Afrika kwa masuala tofauti tofauti. Ikuwe ni pesa ambayo itawekwa hususan kuweza kushughulikia masuala ya hasara na uharibifu unaoambatana au unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa hivyo wakati tuliingia katika yale mazungumzo ni kwamba hilo swala la kuweka fedha ambalo ndilo tunahitaji zaidi halikuweza kushughulikiwa ipasavyo. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba tuliweza kushughulikia masuala ya ile tunaita Santiago Network. Ile Santiago Network, ile halmashauri ni halmashauri ambayo inaketi kuangalia masuala ya kuona kwamba watu wanaweza kusaidiwa namna gani, lakini haihusiki sana kuongea kuhusu masuala ya fedha. Ile ambayo tunahitaji sana ni masuala ya fedha. Yule mwananchi ambaye ameathiriwa na mifugo yake imeweza kuharibiwa na ukame au imekufa kwa ukame, hawezi kungojea mpaka mwaka wa 20 au 2024 kuweza kupata ridhaa au kuweza kupata usaidizi wowote. Na kwa hivyo masuala yote ambayo inakuja kuuza fedha, wenzetu kutoka nchi ambazo zimeendelea ni kwamba wanakataa sana sana, hawatoki masuala ambayo itaweza kufanya waweze kutoa pesa kwa zaidi. Lakini tunajua la muhimu sana tuongee nini au nini, kuwe na marubano hayo au mazungumzo hayo na mengineyo, bila fedha hatuwezi kabisa kusaidia watu wetu kutokana na hili janga la ubadilifu au tuseme masuala.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na uhifadhi wa mazingira, kama njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira, jamaa mmoja katika eneo la Kimomo, kaunti ya Uasin Gishu, amegeuza magurudumu kuukuu na kuwa samani ya kupendeza. Joseph Kimemia anasema anafanya haya ili kutia nakshi maboma ya watu, kando na kuhamasisha umma dhidi ya ukataji ovyo wa miti. Katika kipindi cha kampeni aliwahi kumuuzia Rais William Ruto mojawapo ya meza zake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Kutana na Joseph Kimemia, fundi anayetumia fikra na utambuzi wake kuyageuza magurudumu kuukuu na kuwa samani inayovutia mbele ya umma. Usilolijua ni kuwa huyu bwana hutanga kwa jua na kuyatafuta magurudumu ya magari, baiskeli na hata pikipiki, kisha kuyageuza kwa ustadi kuwa dhahabu. Kimemia anatuchukua hatua kwa hatua ya jinsi yeye hukusanya magurudumu haya na kuyaunganisha kwa njia ya kipekee na baadaye kutia nakshi.
Nikichukua used tires nakuja zingine nakuanga nimekatiwa na zingine situmiangi nikiwa nimekatiwa. So kitu ya kwanza nakujanga naziosha. Nikiziosha ndani ili zingine juu zinakuanga na matope ili zishike rangi ili zianze kushine. So naziosha, then naenda kwa hardwares nanunua vioo. After nikinunua kioo nakuja nazifanya fitting. After kufanya fitting niko na mashine ya kukata ikuwe circle. Kuna wengine hawatakangi circle, wanataka ikuwe rectangle. Najikatia kioo. The third step ni nakuja nashikanisha tires kama hizi mbili na drill, alafu nafunga na screws ndani.
Kimemia ambaye kwa wakati mmoja aliwahi kumuuzia Rais William Ruto kipindi cha kampeni, anasema kwamba yeye hufanya hivi kama njia ya kuhamasisha umma dhidi ya uharibifu wa mazingira.
Tukipanda miti tuache kukatakata venye watu wanaingia kwa forestry, wanaenda wanakata, wengine wanachoma makaa. Wakitumia hizi products za tires ni vitu mzuri sana instead ya kukata miti, because miti ndio inatupea mvua.
Mikahawa, hoteli na maeneo mengine ambayo hupendezwa na kazi yake humpa kibarua ambacho humfanikishia posho lake la kila siku. Kazi yake humpa tija ya kudumu. Japo Kimemia hajafungua karakana yake kutokana na ukosefu wa hela, yeye huuzia viti hivi nyumbani kwake.
Mwezi mzuri huwa napata almost 20K Kukiwa kubaya sana, ikiwa chini huwa napata 5K. Hizi pesa huwa zinanisaidia kulipia watoto school fees, kulipa rent ya nyumba na kupea watoto chakula nyumbani.
Hata hivyo, samani aliyomuundia Rais William Ruto angependa aje kiamboni mwake ili aichukue mwenyewe.
His Excellency President William Ruto, nakuomba tu utembee hapa kwangu, ukuje nikupee hii kiti yako ambayo ulinilipa. At least niache kukaa kama niko na deni yako, na nitafurahia sana ukinitembelea.
Kwa sasa naamini soko lake litaimarika na kufanya vyema katika ukanda wa Afrika Mashariki kiasi cha kuwavutia wavumbuzi.
Kiti zinakuanga all purpose. Unaweza tumia kwa nyumba ndani, unaweza tumia nje.
Mgaga na upwa, hali wadi mkavu. Elvis Kosgei, KTN News.
Na mtazamaji, kwa kweli akili ni mali na vile vile pia ni nywele, kila mtu ana zake. Lakini tukiachana na hayo, Rais William Ruto amekosoa wabunge wa mrengo wake wanaoshinikiza kubadilishwa katiba ili kuongeza muhula wa rais mamlakani. Ruto ambaye aliongoza kikao cha wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza katika Ikulu amesema juhudi hizo ni za kibinafsi na kuwataka wabunge wawajibike. Kwenye kikao hicho, muungano wa Kenya Kwanza umeafikia orodha ya watakaowakilisha muungano wa Kenya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo imeibua hisia kali kwa baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya wanaohisi kuwa wamepuuzwa. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Rais William Ruto mapema leo aliongoza kikao cha wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza. Miongoni mwa masala yaliyoarifu kongamano hilo ni kuzima ari ya baadhi ya wabunge kubadilisha katiba ili kuongeza muhula wa rais mamlakani.
We will oppose any move to change the constitution. I will be at the front to say no to any change of the constitution, to change term limit, to change things that benefit individuals. Here, that is unnecessary, that is uncalled for, and it is an exercise in futility.
Baadhi ya wabunge wa muungano tawala wameanzisha msukumo wa kubadilisha katiba, ikiwemo ya hivi punde kutoka kwa mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama inayolenga kuongeza kaunti nyingine 5.
As president, I will not participate in mutilating the constitution for purposes of serving selfish, personal, parochial interests. The same way we opposed BBI because it was meant to achieve selfish, parochial, personal interests.
Suala la kutafuta mwafaka wa orodha ya wawakilishi wa Kenya kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki liliangaziwa, wabunge wakipewa fursa kufanya uchaguzi ambao uliarifu watano waliochaguliwa kutoka orodha ya watu 15.
At all times, the president will engage you, and as we look at the events ahead, he decided that you come and he engages you and you engage him so that we all move in the same direction.
Hassan Omar aliyekuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nandi Zipporah Kering, aliyekuwa mbunge maalum David Sankok, mwanasiasa Francis Muteti na aliyekuwa seneta maalum Falhada Deko Iman wakipewa ridhaa. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa tetesi zimeibuka miongoni mwa wabunge kutoka Mlima Kenya wanaodai kuwa hawajapata nafasi kwenye bunge hilo la jumuiya. Kenya ina nafasi 9 kwenye bunge hilo, muungano wa Kenya Kwanza ukipata 5 na upande wa upinzani ukipata 4. Upande wa Azimio unapendekeza Winnie Odinga, mwanawe Raila Odinga, na Suleiman Shahbal kwa chama cha ODM. Chama cha Wiper kikimpendekeza Kennedy Musyoka, mwanawe Kalonzo Musyoka. Upande wa Jubilee ukisalia na Jeremiah Kioni, Kanini Kega na Fatuma Gedi, na mmoja tu atachaguliwa. Wabunge hapo kesho wanatarajiwa kuwachagua watakaowakilisha Kenya kwenye bunge la EALA. Vikao vitafanyika katika bunge la taifa na la seneti kuanzia saa 3:30 asubuhi. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa. Ndani ya muda usiokuwa mrefu mwenzangu Ahmed Bahaji atakuwa anakuletea Zilizala Viwanjani. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.